Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Atanbihu thani, zindusho la pili au ufahamisho wa pili ambao ndio ujumbe wetu wa leo. Alwajibu ala almu'tamar min Makkata an yuhrima min alhilli, ni wajibu juu ya mwenye kutaka kufanya umra akitokea mji wa Makka, yani ni mkazi wa Makka, an yuhrima min alhilli, ahirimie eneo ambalo sio la haram, ni eneo alhilli la halali, yani nje ya haram, eneo ambalo laruhusika wewe unaishi pale kufanya lolote, sio lile eneo ambalo ni haramu kutenda jambo ambalo sio sahihi. Wala yushtaratu at-tan'imu dhatuhu, wala haishartishwi kwamba ukahirimie Tan'im kwa dhati ya Tan'imu basi kwamba ni eneo hilo tu. La, kwa wale ambao hawajaelewa at-Tan'im ni nini, at-Tan'im ni eneo ambalo ndilo alilohirimia Bibi Aisha radhiallahu anha. Alitoka pale haram akaenda Tan'im, akatia nia ya haji au umra pale, kisha akarudi kuendelea na ibada ya hija au umra katika eneo la haram. Kwa hiyo hilo eneo lilikuwa ni karibu zaidi kutokea pale eneo takatifu, eneo la haram. Alikwenda ilo Tan'imu liko hili, liko eneo nje ya eneo ambalo ni takatifu. Tunapozungumzia ndugu zangu, alhillu ni eneo ambalo ni la kawaida kama eneo lingine, lakini liko ndani ya area ya Maka. Tunaposema alharam ni eneo tukufu, kuna mipaka yake, kwamba hilo huwezi ukaingia ukiwa hamnazo, lazima uingie ukiwa umejifunga kwa ajili ya kufanya ibada na kufanya chochote ambacho kimeharamishwa kufanyika katika eneo hilo, kama kuwinda windo lake, kuua kitu, kukata mti na mfano wa hayo. Fayumkin limuridi lihrami bil umra, kwa hiyo yawezekana ama inawezekana kwa yule mwenye kutaka kufanya ihramu ya umra akiwa pale Maka, an yakhruja min alharam, atoke lile eneo takatifu, ila ayi buqa min alhilli, aende katika eneo lolote ambalo liko halalini kule, eneo ambalo ni halali kufanya jambo lolote ambalo jambo hilo litakuwa ni la kawaida, unaweza ukafanya katika eneo la hili. Ka Arafatin, kama kwenda eneo la Arafa ukafanya nia yako ya ihram kule ya umra, au ila Hudaibia, au ukaenda eneo laitwa Hudaibia ukafanya huko ihramu yako ili uje katika eneo la haram, au Ju'rana, au ukaenda katika eneo linaloitwa Ju'rana mathalan. Mfano yametajwa matatu, lakini na eneo lingine lolote, ili mradi liwe hili na haishartishi kwamba uende Tan'im, mahala ambapo alihirimia Bibi Aisha radhiyallahu anha. Wa innama ishtahara Tan'im, si vinginevyo lilitangaa sana eneo la Tan'im na likawa mashuhur, likaunihi aqrab alhilli, kwa sababu eneo hilo ni kule kuwa kwake lipo karibu sana na eneo alhilli, aqrab alhilli ila almasjid alharam, ni eneo ambalo karibu sana katika ile maeneo ya halali kufanya jambo kule la kawaida, na ila almasjid alharam, karibu sana na msikiti mtukufu. Yani ile Tan'im imekuwa mashuhuri kwa sababu ipo karibu sana na eneo la haram. Kwa hiyo ikawa ni rahisi kwa Bibi Aisha kwenda pale na watu wengine kwa leo kwenda katika eneo lile kuhirimia ibada ya umra, kwa kuwa kwake ni karibu zaidi kuliko kwenda Arafa au Hudaibia au Jairana. Walidha, basi na kwa hivyo, kana khuruju sayyidati Aishata ilaihi biidhni nabii sallallahu alaihi wasallama, ikawa kutoka kwake Bibi Aisha radhi za Allah zimwendee Ni kwa idhini ya Mtume, rehma na amani za Allah zimwendee. Hata uqima fihi lahiqan masjidun, hata baadaye sehemu hiyo ikawa imewekwa msikiti yurafu liyawm, ambao leo wajulikana msikiti huo bimasjidi Aishata radhiallahu anha, kwamba ni msikiti wa Bibi Aisha, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee. Yaqulu Sheikhuna Al-Khalili afahu Allah, Sheikh Al-Khalil Allah muafu amesema katika eneo hili, wa aqrabu makanin min alhilli ila baiti alharam huwa Tan'im, eneo la karibu zaidi au sehemu ya karibu zaidi ambayo ni eneo ya halali karibu na msikiti wa Mwenyezi Mungu mtukufu, huwa Tan'im, ni eneo la Tan'im, hilo liko karibu sana na msikiti. Falidhalika, basi kwa hilo, kana dhihabu ila hunalika asmah, imekuwa kwenda kufanya nia ya ihram ya umra eneo hilo ni asmaha, ni nzuri zaidi hilo eneo kwa kuwa kwake ni karibu. Wa min huna, na kutokana na hili, amara nabiyu sayyidata Aisha radhiallahu anha bidhalika, ndipo Mtume rehma na amani za Allah zimwendee alimwamrisha mkewe Aisha kwenda kufanya ihram ya umra katika eneo hilo. Kwa hali hiyo Tan'im ndio eneo la karibu kwa kila anayetaka kufanya umra. Labda aliingia pale Maka, anapotaka kwenda kufanya ihram yake ya umra basi aelekee Tan'im, lakini eneo lolote lile katika Maka ambalo ni hilli linafaa kama maeneo ambayo tumeyataja hapo, Arafat, Hudaibia na Ajurana. Wa shukran, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.